Bana, Young Africans wameendelea kuwa na vita na waandishi wa habari. Moja kati ya watu ambao kusema la ukweli wameingia kwenye vita nzito sana ni pamoja na mchambuzi wa masuala mbalimbali ya soka, na hapa namzungumzia Farhan Kiam. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno mazito akisema, mimi siwezi kujadili hisia bali hoja, najadili kitu na sio mtu. We attack matter not the subject. Na waliseni kwamba nitakuwa mjinga kukasirishwa na watu ambao wamewahi kuniposti sana kunisifia, hivyo wana haki zao pia kikatiba kunisupport, kuniposti wakichukulia mimi nasimama na, wakinichukia, ila mimi nasimamia misingi ya kazi yangu ama taaluma yangu. Nimewachukulia kama watoto ambao kibibilia hawapaswi kunyimwa mapigo japo wanapambana kupinga maandiko. Nitakapoona hapa Yanga ina haki yao, nikapima nikaona ni haki, basi bila kujali dhidi ya nani mimi nitasimama nao. Ninapoona hapa sio haki siwezi kusimama nao. Nikiona hapa Yanga wanastahili sifa zao nitawapa bila haya, na nitakapoona hapa wanastahili kukosolewa basi nitawakosoa vikali bila kujali nani kapenda ama hajapenda. Mifano ya vita zao nzito ambazo mikono yangu iliandika bila hofu ipo. Mimi ni yule yule ambaye kwa sasa nawaandika wao bila hofu yoyote. Ushauri tu kidogo, japo si lazima. Hiyo klabu ni kubwa sana tangu mwaka 1935 na miaka 90. Wakati mkulima nimezaliwa mwaka 1997. Nina miaka 28 tu. Kalamu yangu haitishi kama mnavyojaribu kupambana nayo. Hakuna mkubwa zaidi ya timu yenu, hivyo tambueni thamani ya logo yenu. Kama klabu ya mwandishi haiwapi Yanga maana kalamu ya mwandishi haiwapi Yanga alama tatu, haiwakoseshi alama tatu, wala haifanye mchezo vibaya. Kuiweka Yanga kuiweka Yanga ninyi na mkulima sehemu moja ni kuitukana taasisi hiyo kongwe. Ipeni heshima yako, ipeni heshima yao. It's Young Africans, sio Kosovo ya Ifakara. Kuna mengi siwezi kujadili kwa sababu sio utamaduni wangu. Mimi ni mgido, nimeingia jandoni na nimetairiwa kwa kisu cha madafu bila uwepo wa nesi wala sindano za ganzi. Mengine nayaweka kifuani na kuacha wanaume ufanye kazi yake. Hayo siyapi nafasi, naona kwa sasa zinajadiliwa zaidi hisia kuliko uhalisia. Ukiona watu wanataka tu kusifiwa basi kuna kitu hakipo sawa. Na isubiri ikirejea international break. Kama itakuwa vile vile hatutoacha. Kama ni pass the ball to Pacome and inshallah hatuwezi kuacha. Naona napostiwa, nimeweka picha nyingine hapo slide namba 2, inafaa kuitumia kwenye makala zenu. Unaweza kuzumu ukipenda. Haya ni maneno ya Farhan Kiamu ambayo nimeona amegongelewa msumari na Ahmed Ali, akasema kijana wangu kama Farhan, ukihitaji msaada wa wanasimba wenzako tustue nije kutawanya kumbi kumbi. Ahmed Ali akasemaje? Unadhani ana point ya kimsingi? Msingi ni yeye kuisema Young Africans Privadinho Alatan wametola mapanga kweli kweli.